Ya pili ni kidole cha pili. Hii inaitwa pembe ya ndoa. Nafikiri hata mimi unaona nina pete. Hii pete sio zile pete za manabii. Hii ni pete ya ndoa. Na hii pete inawakilisha nimeoa, nina mke. Na sasa ndoa haiwakilishwi na pete. Hiki ni kifungo cha zawadi inayotambulisha nimeoa kwa utambulisho wa nje. Ila nikuweke tena pembeni kidogo kwa sababu niko kwenye mada nzima. Sasa hiki kidole cha pili kinawakilisha pembe ya ndoa. Kila mtu ana ndoa, hata yule ambaye ni mtoto ana sekunde moja duniani. Ukimuona ana vidole vitano mkononi, ana ndoa. Hata yule ambaye ameishi miaka 50, 60, 70, 80 mpaka amekufa bila kuolewa, ana ndoa. Lakini kilichosababisha asioe au asiolewe, pembe yake ya ndoa ilikamatwa. Kwa hiyo ndoa ina mabranch mengi, ina vitu vingi. Ni pembe muhimu sana kwa sababu inatangazaga amani kubwa ya maisha ya mtu. Kwa kuwa kwenye nafsi ya amani, yani nyota ya mtu imetegemea vitu vitatu. Kitu cha kwanza ilichotegemea sana ni chakula, mtu ale nini. Lakini kitu cha pili ni uwezo wa mtu kumiliki vitu kama fedha, mali, heshima na kadhalika. Lakini kitu cha tatu ni mahusiano, yaani ndoa. Ukiharibikiwa mahusiano, hata uwe bilionia hauwezi kuwa na amani. Maana utakuwa ukifikiria mahusiano unakosa raha na unakuwa stress sana. Ndio maana wengi hata wanajipiga risasi. Ni moja ya pembe ziko kwenye nyota ya mtu. Kila mtu ana ndoa. Sasa unaweza ukajiuliza, huyu mtu ukimcheki dada ni mrembo, kaumbika, kaumbwa, kaumbika sura ya, yani utafikiri malaika katoka mbinguni, jicho kama yai, kimwangalia amekaa vizuri, kasura mara Muhindi, mara Mwarabu, mara Mzungu. Lakini cha ajabu anafika form 4 shule inagoma. Anafika umri wa kuolewa haolewi. Sana warembo wazuri utawakuta ana watoto mmoja, wawili, watatu, ila ukifuatilia kila mtoto ana baba yake. Wengine unakuta ni mtoto mmoja baba saba, yaani hata hajulikani baba kamili ni Juma au ni Huseni au Ramadhani. Kwa nini? Yaani mama yake amechanganya mafaili. Nafikiri unanielewa. Kinachoteseka sio huyu mtu, alikamatwa nyota, na ni vyepesi kuiona nyota ya mtu mzuri kwa sababu mvuto wake unawahi kutambulisha nyota yake. Kwa hiyo wanajua huyu ataolewa na mtu gani. Kwa hiyo wakiamua kuikamata ile pembe ya ndoa, wanaamua kuwapelekea watu. Zinauzwaga sana nyota za watu na pembe za ndoa za nyota, ikiwemo kibali na ndoa. Kwa hiyo ndoa ni kitu muhimu, lakini unaweza pia ukakamatwa pembe hii ya ndoa ukiwa una mke, ukiwa una mume. Na dalili za kukamatwa kwa pembe ya ndoa, unakuta unalala, unaota unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye sio mume wako, aidha kaka yako. Wakati mwingine anakuja na sura ya mume wako, ila mkishafanya tendo la ndoa unashituka, unakosa amani, unamwangalia mume wako hata hajafanya chochote, ila wewe umefanya. Kuna hiyo njia, ni wachawi wanazini na wewe kwa nguvu za giza. Wamekunasa vipi? Wameinasa pembe ya ndoa yako, pembe ya nyota ya ndoa yako. Kwa hiyo, lakini pia unaweza ukashangaa Mwezi jana mlikuwa na amani familia, mnaendesha mipango yenu. Mnapoanza kuyaelekea mafanikio, mmoja anabadilika ghafla, ni ugomvi, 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 mara taraka, taraka, mara kuchepuka, mara kulewa, yaani mpaka unajiuliza hivi mwenzangu amekuwaje? Mwenzangu amekuwaje? Sio kwamba ni yeye, tatizo lipo kwako wewe, ndo pembe ya nyota imekamatwa, ili yeye atengwe na wewe ukajutie maisha. Kwa hiyo ni pembe muhimu sana ya ndoa. Wale watu ambao wanakuwaga na sura mbaya, inaitwa sura ya kufa, yani sura ya fulati, umbo 8, yani wanasema sijui umbo namba 1, sijui tembo. Ukimcheka akicheka hivi utaosema ana meno 40 wakati ni 32. Lakini unakuja kushangaa huyo ndiye anaingia kwenye chati, yani miaka 16, 17 kaolewa. Tena anaolewa na meneja TANESCO, anaolewa na meneja wa benki. Unajiuliza mbona hawa wabaya wanaolewa wazuri? Wachawi wanadharau, wanaangaliaga nyota aina yake. Kuna wengine wana sura mbaya hawaolewi, na kuna wengine wana sura nzuri hawaolewi. Ni nyota ikikamatwa bahati mbaya kwa mtu huyo mhusika inakula kwake. Haya, pembe ya
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Kristo mwana wa Mungu kwa ulinzi ulionipa siku ya leo. Umekuwa pamoja nami, umenilinda mchana mzima, umekuwa pamoja nami. Nasema ni asante kwa upendo wako wa ajabu, kwa ukuu wako na rehema zako. Hakika sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu kuwa mahali hapa, yote imegharimu mkono wako.